Chebukati kama mwenyekiti wa tume ya IEBC ilikamilika leo alipomkabidhi rais ripoti ya kuondoka kwake afisini. Hii ni baada ya Chebukati kuhudumu kwenye tume hiyo kwa mihula miwili ambapo alisimamia chaguzi mbili pamoja na marudio ya uchaguzi wa urais. Akiongea leo katika ikulu ya Nairobi wakati wa mkutano na tume ya kikatiba na afisi huru, Chebukati alielezea matumaini yake kwamba tume hiyo ilitumikia nchi hii vyema na amebuni mifumo thabiti ya urithi. Chebukati anaondoka afisini pamoja na makamishna Profesa Abdi Guliye na Boya Molu.
Baada ya kuhudumu kwenye tume ya IEBC kwa miaka 6, mwenyekiti Wafula Chebukati ameondoka rasmi afisini.
We are living in a commission that has strong structures, a strong secretariat. Feel we have done our best for the country. And we believe that the incoming team should pick up from where we have left it.
Kwenye kikao kati ya Rais William Ruto na afisi za kikatiba na zile huru, Chebukati alimkabidhi rais ripoti ya kuondoka kwake afisini na kuashiria kuondoka kwake kwenye tume hiyo. Kwenye hotuba yake ya mwisho kama mwenyekiti wa IEBC, Chebukati alipongeza utendakazi wa tume hiyo.
We ran a free, fair, credible, transparent election 2022. And as a commission, we have put in place structures which the incoming team should build on.
Chebukati pamoja na makamishna Profesa Abdi Guliye na Boya Molu wanaondoka kwenye tume hiyo baada ya kutekeleza jukumu lao kubwa la kuandaa uchaguzi mkuu mwaka jana. Rais William Ruto pamoja na maafisa wengine wa ngazi za juu serikalini wamepongeza utendakazi wa tume hiyo hususan kwenye uchaguzi mkuu uliopita.
It is this uncompromising commitment to his constitutional responsibility that enabled Chebukati lead IEBC in learning effectively from the 2013-2017 elections to deliver an election that met the highest standards and, in fact, that was unstealable.
Kuondoka kwa makamishna hao watatu kunaacha pengo kwenye tume hiyo, kwani makamishna wengine wakiwemo Juliana Cherera, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi walijiuzulu, naye Irene Masit akasimamishwa kazi baada ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka uliopita. Kamchemenza, Darubini.